Ninawasalimu katika jina la Yesu watazamaji wetu. Awali ya yote namshukuru Mungu kunipa nafasi kuwepo mahali hapa kwa mara nyingine ili kuendelea na darasa letu. Tunaendelea na darasa letu la ufafanuzi wa maandiko mbalimbali katika Biblia. Siku ya leo nitaenda kuzungumza kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 11. Hapa tutaenda kuangalia huduma ambayo Yesu Kristo alianza kwa kufanya mdahalo au kwa kufanya dibeti na shetani. Yesu alipotoka bustanini, sio bustanini, alipotoka Jordani kwenye ubatizo, moja kwa moja alikwenda jangwani akafunga siku 40 usiku na mchana, na baadaye akamjia shetani. Kwa hiyo kilichotokea pale jangwani ni maneno ya shetani na maneno ya Yesu. Yesu anasema imeandikwa na shetani anasema imeandikwa. Yesu anasema imeandikwa na shetani anasema imeandikwa. Sasa tutaenda kuangalia au kujifunza kwa nini shetani au Yesu aliruhusu kufanya majaribu au kujaribiwa na shetani. Kwa nini Yesu aliruhusu? Shetani ana mamlaka kwa Yesu Kristo, lakini Yesu aliruhusu kwa sababu ambazo tutaziona baadaye. Na ndugu zetu wa Kiislamu huwa wanatoa maneno ya kejeli maeneo hapo, wanatoa maneno ya dharau wakisema ya kwamba Yesu alikuwa hana nguvu, maana angelikuwa na nguvu asingechukuliwa na shetani. Sasa tutaenda kupata ufafanuzi kwa kirefu kidogo kuhusiana na kile ambacho Yesu alikifanya siku 40 zile baada ya kutoka kwenye ubatizo. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza kuna maneno yafuatayo. Inasema hivi: kisha alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa,